Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Kubali mwana mfalme. Yusufu aliona maono, akasimulia ndugu zake. Shetani akainuka ndani ya ndugu za Yusufu. Shetani huyo aliposema yale maono, shetani akadumbukia ndani ya ndugu zake Yusufu, wakataka kumuua kwa sababu walijua kwamba huyu anakwenda kutushinda maisha, kwamba huyu anakwenda kutuaibisha. Haiwezekani mtoto mdogo akawa mkubwa tukamwinamia, haiwezekani. Shetani akaingia ndani ya kaka na ndugu mpaka wazazi, akakaa Yusufu peke yake, akafukuzwa katika familia, akatolewa. Kwa nini alitolewa? Kwa sababu ya maono aliyoyaona, kwa sababu ya sauti ya Mungu aliyoisikia. Akasimulia ndugu na jamaa, shetani akadumbukia, wakataka wamuue. Aliyetaka kumuua sio wao, bali shetani aliyekuwa ameona utendaji wa kazi wa Yusufu huko mbele, wakataka kumkatisha maisha. Lakini Mungu, kwa sababu ulikuwa ni mpango Yusufu afanye kazi, Mungu alimtenga na ile mauti. Mungu akamwandalia sehemu ya kwenda kuisimamia karama mpaka itakapoonekana. Yusufu akaondoka na mizigo yake, akafukuzwa kama mnyama, akafukuzwa kama mnyama, akaenda akatafuta sehemu ya kujihifadhi, akapokelewa, akamkuta Mungu amekaa ndani ya wale watu waliompokea Yusufu. Yusufu akawa mjakazi katika ile familia. Mungu alimwacha awe mjakazi, awe mtumwa, kwa sababu kusudi la Mungu ndani ya Yusufu lilikuwa bado halijatimia. Kwa hiyo Yusufu akawa kama mfanyakazi katika ile familia, lakini Mungu alijua kwamba Yusufu ni mtumishi wangu mkubwa, wakati wangu ukifika nitakwenda kumfanya kuwa wa ajabu katika uso wa dunia. Na ndivyo ilikuwa. Yusufu alijishusha, kama dagaa alikula, kama ni kazi alitumikishwa, akawa kama mtumwa, lakini kusudi lake kubwa ni kulea karama yake, kwamba nisitange tange, nikae hapa hata kama nafugwa kwa kunyanyaswa, nitulie, ili mwisho wa siku na mimi Mungu ataniinua kupitia hapa hapa nilipo. Hapa nimekaa kwa kulea karama yangu, mwisho wa siku Mungu atanisimamisha nami nitatembea kama mimi, nitasaidia wanadamu kama jinsi alivyosema nami Mungu Baba aliyezitanda mbingu na nchi. Kusudi la Mungu kwangu litafika. Akajishusha Yusufu, na kusudi la Mungu kwake Yusufu lilipofika, Mungu alimuinua Yusufu kumtoa katika mikono ya utumwa na kumfanya kuwa mtu wa ajabu. Na ndugu zake, kama jinsi maono aliyoyaona ikawa, waliposikia Yusufu ameshakuwa mtu mkubwa wa ajabu, walimtafuta, wakainama kwake, wakashuka kwake, wakamsujudia, wakamtumikia. Maono aliyoyaona Yusufu yakatimia. Sema amina, mwana mfalme. Hivyo hata wewe leo nakufundisha, simama na utetee kilichowekwa ndani yako. Nakwambia kwamba hata kama Mungu anakuonyesha mwanga tu, ufuatilie huo mwanga, kuna kitu kikubwa ndani ya mwanga huo. Hata kama unaona kanyota kamoja katikati ya maono yako, fuatilia, kuna kitu kikubwa kiko ndani yako. Hata kama unasikia utambuzi na mzigo mzito ndani yako, kuna kitu kikubwa ndani yako, fuatilia. Simama kiume, mtumishi wa Mungu, utakwenda kuwa mtu wa ajabu hata zaidi ya Yusufu. Maana wewe uko katikati ya uzao wa kwanza, uko katikati ya agano la mwisho la kumalizia kazi. Yusufu alikuwa la kale, lakini wewe uko katika agano la mwisho. Simama kiume, umwone Mungu atakavyokutendea katika maisha yako. Tunakwenda kusoma kitabu cha Waefeso 6:10 kwa habari ya vita tulivyo navyo. Sikiliza.
Kwa makini kile ambacho Mungu amekileta mbele yako, na Mungu akubariki sana.
Amen.
Soma msomaji.
Amen. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Huyo ni Paulo anawaambia Waefeso. Maana Paulo aliona vita, anawaambia Waefeso, watu aliokuwa anaongoza Waefeso, anawaambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Waefeso anawaambia Paulo mtume, alikuwa kiongozi wao. Kwa nini aliwaambia wawe hodari? Kwa sababu alijua kwamba kuna vita baina ya Mungu na majeshi ya shetani, na ndio maana aliwawekea msuli wa imani, akawajenga wawe hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu za Mungu ndani ya wanadamu, kwamba nguvu ya Mungu isipungue ndani yako, kwamba nguvu ikipungua ya Mungu ndani ya mwanadamu, lazima mwanadamu atekwe, awe mateka wa shetani, kwa sababu kapungukiwa nguvu ya ulinzi. Kwa hiyo Paulo mtume aliwaambia Waefeso wawe hodari chini ya mkono wa Mungu, wasimame, maana alijua kwamba hapa tupo katika vita, shetani anawahitaji na Mungu Baba pia anawataka. Kwa msipokuwa hodari kuutafuta uso wa Mungu na kusimama imara, mtakwenda na maji. Shetani yuko kazini, anawatafuta wanadamu waliokombolewa. Sema amina, mwana mfalme.
Amen.
Huyo ni Paulo. Sasa na mimi leo, Paulo alikuwa katika kizazi cha sita agano la Kristo. Na mimi leo mfalme Zumaridi ninasema na wewe, hatimaye uwe hodari, simama kiume. Umekutana na Mungu katika maisha yako, simama kiume mbele za Mungu, hatimaye uwe hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake zikae ndani yako. Usipokuwa hodari katika vita iliyopo leo, lazima utakwenda na maji, ukifikiri kwamba ni akili zako kumwacha Mungu, ukifikiri kwamba ni mawazo yako kumtukana Mungu, ukifikiri kwamba ni wewe unayemtukana Zumaridi, ukifikiri kwamba ni wewe uliyemwacha Zumaridi kwa matakwa yako. Kuna nguvu nyingine. Usipokuwa hodari, shetani anakuteka pasipo kujua kama umetekwa. Lazima uwe hodari katika Bwana, uweke msingi na msimamo, hakuna kuyumba. Hata kama lingekuja jaribu gani, hilo jaribu linalokuja mbele yako ni kwa sababu umeubeba ufalme, umebeba kitu cha kutisha, cha kuitikisa dunia, cha kuishangaza dunia. Lazima Ibilisi, ameni, shetani akuwinde, akufuatilie, ili kusudi umwone Mungu afai. Hatimaye mzidi kuwa hodari, simameni kiume, vaeni dilili ya haki na mpigane vita vya kiroho na mpate kushinda. Soma msomaji, na Mungu akubariki sana.
Amen. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kupingana, kuzipiga hila za shetani. Bila ukiwa hauna silaha hauwezi ukampiga mtu kiushetani ukiwa hauna silaha. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kumpinga shetani katika maisha yenu. Na silaha, unapobeba kwa silaha, silaha ni neno. Silaha sio kuvaa silaha za kibinadamu. Silaha za kibinadamu wanavaa wapiganaji wa kibinadamu. Silaha za kimungu anavaa mtu katika ulimwengu wa roho. Unakwambia vaeni silaha zote, ili adui anapokuja anakukuta uko imara katika Wa roho, kwa sababu adui haji kibinadamu, adui anakuja katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa anapokuja katika roho, unakutwa katika roho huko umevaa silaha. Sema amina, mwana mfalme. Sema amina tena kanisa lote, kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kupingana na yule mwovu shetani. Silaha ni neno. Neno unapolisikia la Mungu mbele yako, hiyo ni silaha. Unapolisikia neno linapotolewa mbele yako, roho yako inavaa silaha, unavikwa vazi la silaha kupitia neno la Mungu, kupitia kiongozi aliyopewa fursa na Mungu kukuongoza. Anaposema jambo, unapolisikiliza neno, unalipokea kwa hofu ya kimungu, hiyo ni silaha unakuwa umeivaa. Anapokuja adui katika ulimwengu wa roho, anakuchungulia katika roho, anataka kutupia mishale. Mungu anakutwa ameivaa roho yako kupitia neno la Mungu lililotoka ndani ya kifua cha mpendwa wa Mungu wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Soma msomaji, na Mungu akubariki sana.
Amen. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Ndivyo ilivyo kushindana kwako si juu ya damu na nyama. Mapigano yako wewe uliyemjua Mungu si ya kupigana mateka kibinadamu. Mapigano yako ni ya katika ulimwengu wa roho yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, bali yanaonekana katika ulimwengu wa roho. Sema amina, piga makofi ya vinanda. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwanadamu yoyote yule anaweza akatekwa bila kujua, anakata tamaa kuhudhuria ibada wiki yaji, wiki yaji, mpaka mwezi. Anaposikia kuna sherehe anakuja, huyo ametekwa tayari, yupo mkononi mwa shetani, katekwa bila kujua. Anajua kwamba niko sahihi, kumbe katika roho kuna mchezo umefanyika, katekwa, kashikiliwa, ili kusudi siku ya mwisho akahukumiwe na shetani. Vita vyetu ni vya rohoni, hatuna mapigano ya kibinadamu ya kukunja ngumi za kimwili, tuna mapigano yasiyoonekana. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha kwa yeye aliyesimama mbele za Mungu. Neno la Mungu linalotoka ndani ya kinywa cha mwanadamu aliyepata kibali mbele za Mungu, Mungu anatoka ndani ya kinywa chake, kisha anamvalisha utukufu na nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu huyo. Ndivyo alivyo Bwana Mfalme ZumariDi. Sisi hatuna vita vya kibinadamu, na ndio maana unaona leo Mungu ameshusha majemedari wake wanakaa ndani ya miili ya wanadamu, kisha wanaingia vitani kupambana, kumpiga ibilisi, kumpiga giza giza, kumpiga maagano. Yote inaashiria kwamba sisi hatuna vita vya ngumi na mateke, tuna vita vya rohoni vya kupambana katika ulimwengu wa roho. Bwana Mfalme ZumariDi. Kwa hiyo unaweza ukatekwa, unaona ni kawaida kutokuhudhuria ibada, kutokuzishika sheria za Mungu. Wewe unaona ni kawaida kutenda dhambi, unaona ni kawaida kufanya uzinzi, kuiba, kufanya matukio yote, unaona ni kawaida. Kumbe tayari umetekwa. Shetani anakuendesha bila kujua kama umetekwa, upo katika mkono wa kushoto wa shetani, amekushikilia, anakuongoza, anakufanya umchukie mpaka Mungu, anakufanya umtolee tusi Mungu, anakufanya umtukane Mungu anapokuwa katika madhabahu ndani ya mtumishi wake. Huyo ni shetani.
Ya mwili wa mwanadamu. Sema amina, mwana mfalme. Hatuna vita vya kibinadamu, vita vyetu ni vya rohoni, na ndio maana Mungu ameteremsha roho kwa sababu vita haviko mwilini, na ndio maana ameshusha roho mbinguni leo, kwa sababu anayekuja kupigwa ni roho. Kama vita vingekuwa kibinadamu, tungevimaliza sisi wenyewe wanadamu kibinadamu, kwa sababu vita ni vya kiroho. Ameshusha majeshi ya roho, yanashuka mpaka kuzimu, yanapiga. Kinachosababisha wanadamu wamkatae Mungu ni shetani kuzimu. Sema amina, mwanamfalme. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Silaha ni neno la Mungu litokalo katika kinywa cha mtumishi aliyepewa neema na Mungu Baba. Hiyo ndiyo silaha. Silaha ni neno, mwanadamu. Mungu anapotoa neno, unapolisikiliza kwa makini ile neno, hiyo ni silaha unaivaa. Mungu anapotoa neno, unaposikiliza neno lile, roho yako inavaa silaha. Mungu anapotoa neno, unalisikiliza, roho inavaa silaha. Adui anakuachilia mishale, anakuta umejaa katika ulimwengu wa roho, anashindwa jinsi ya kukuangamiza. Soma msomaji, na Mungu akubariki sana.
Amina. Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Vita vyetu ni juu ya wafalme wa giza na mamlaka ya kishetani, juu ya wakuu wa giza hili. Hiyo ndiyo vita, na ndio maana nimetangulia mwanzo kusema unapomwona mume wako anakuinukia, jua ni shetani kakaa ndani yake. Unapoona ndugu amekutenga, jua ni shetani kakaa ndani yao. Unapoona rafiki aliyekusaidia amekutenga, jua ni shetani kakaa ndani yao. Maana vita vyetu ni vya rohoni. Roho ya shetani inadumbukia ndani ya ndugu zako, wanakutenga. Unayetafuta ni wewe, umwache Mungu wa kweli. Ndivyo ilivyo. Unayetafuta ni wewe. Umuone ZumaridiNews mwongo, umuone ZumaridiNews hafai, umuone ZumaridiNews tapeli, umuone ZumaridiNews anawadanganya kila siku, anawadanganya, anazalisha vitu vingi vingi. Shetani huyo, shetani ibilisi huyo. Kama watu wangelikuwa waponi, ningesema mimi ni muongo. Kama ramani zingekuwa toka za uongo, mngesema mimi ni muongo. Lakini leo watu wanapona, ramani zimenyoka, wachawi wanadabwa, uzima mnaupata. Uongo kwa wapi? Soma msomaji, na Mungu akubariki sana.
Amen. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Vaeni silaha zote za Mungu, kwa sababu vita ni vya mapepo wabaya. Mapepo huwezi kuwaona kibinadamu, mapepo ni roho. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana na yule mwovu shetani anawainukia. Kama hujavaa silaha, mwanadamu utaenda na maji. Kama upendi neno, mwanadamu utaenda na maji. Neno ndiyo silaha ya Mkristo. Usipopenda neno utatekwa. Usipokuja ibadani kwa kipindi kilicho nacho, utakwenda na maji. Tupo katika safari. Usipohudhuria ibada, shetani akichungulia anakuta roho yako nyepesi, haina ulinzi, haina neno, anakudumbukizia roho chafu, zinapata kibali ndani yako, zinakaa. Unamsikia Mungu, unakuja kwa kubipu kwa matukio, tayari umeshakufa kiroho, umeshateketea katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya majeshi ya giza na majeshi ya nuru, majeshi ya kuzimu na majeshi ya mbinguni. Hivyo ndivyo vita vyetu. Mungu anapambana akiwa ndani yako, shetani anapambana akiwa ndani ya mfuasi wake. Haya yanakuwa ni mapambano baina ya Mungu ndani yako na shetani ndani ya mtumishi wake. Yanakuwa mapambano ya Aonekane Mungu ni mshindwaji, kumbe Mungu ni mshindaji siku zote, kwa yeye aliyeweka msuli wa imani mbele za Mungu. Sema amina, mwana mfalme. Vita ni vya rohoni. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amina. Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Simama, ukishatimiza yote, weka msingi mbele za Mungu. Simama ukiwa umejifunga kweli kwenye kiuno. Weka msimamo, kiuno kisilegee katika ulimwengu wa roho. Vaa silaha, simama kiume, hata kama utakutana jaribu gani, usisubutu kumwacha Mungu. Simama kiume mbele za Mungu, hata kama ingeinuka vita ya namna gani ya ukoo, weka msingi. Anayetafutwa ni wewe, uteketee, ila familia yako na ukoo wako uteketee. Kumbe msimamo wako utaokoa mpaka familia yako. Msingi ulioweka mbele za Mungu utaokoa watoto wako waliotekwa. Piga makofi yenye uhai mbele za Mungu. Weka msingi mbele za Mungu, okoe jahazi. Unapoweka msimamo mbele za Mungu, hata inapokuja vita namna gani juu yako, weka msingi ukijua kwamba nimeipokea kweli na kweli nasongwa. Hii yote ni kwa sababu na kweli ya Mungu ndani, na ndio maana songwa, nami sigeuki, sirudi nyuma, mpaka nihakikishe ukoo wangu na familia yangu na watoto wangu wote wamekombolewa katika imani ya Mungu wa kweli. Sema mbele Bwana Mfalme ZumariDi, ninaweka msingi kile alichokipanda Mungu ndani yangu mpaka kitimie. Kile alichokiweka kama ni unabii, tahakikisha na usimamia mpaka nitawale ulimwenguni kupitia kalama ambayo Mungu amenipa. Sigeuki, sigeuki nyuma. Nimeshaonja siri ya Mungu, nimeshaonja utamu wa Mungu, siwezi nikamwacha. Ndio maana Paulo alikuwa anawaambia Waefeso, vaeni silaha zote za Mungu mpate kumshinda shetani. Unaona? Kumbe usipokuwa na silaha, shetani anakushinda. Ndio maana Paulo aliwaambia Waefeso, vaeni silaha zote za Mungu mpate kumshinda shetani. Usipokuwa na silaha, ukawa mlegevu wa imani, ukalegea, una shetani anakuteka. Wakati kweli ya Mungu ulijua, alafu unajikuta unatokezea kuzimu. Kweli ya Mungu ulionja, unajikuta unatokezea kwenye jehanamu ya moto milele. Paulo aliwakalisha Waefeso, akawajenga kisawasawa, hata kama yangepatikana magumu kiasi gani. Waefeso, mnanisikia? Vaeni silaha mpate kuzipinga hila za shetani, msije kutekwa. Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho na wakuu wa giza. Sema amina, mwana mfalme. Soma msomaji.
Amen. Na kuvaa diriri ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Kuvaa diriri ya haki kifuani, kuwa na msimamo ndani ya roho yako, kuwa na msimamo, kuvaa diriri ya haki kwenye kifua chako, kuwa na msimamo ndani ya roho yako. Unaweka msingi, hata kama angekuja mtu na kuambia tangu umeanza kuabudu kwa Zuma umepata nini, mwambie nimepata wokovu wa kweli na uzima wa milele. Mwambie hivyo. Usiseme nimepata mme, nimepata hayo mambo ya kimwili, achana nayo. Hata kama umepona, mwambie nimepata wokovu wa kweli, nimemjua Mungu wa kweli, ananipeleka paradiso katika ufalme. Hicho ndicho nimekijua. Nimejua dhambi, nimejua jinsi ya kujitenga na dhambi. Nimekuwa na hofu ya Mungu ndani. Nimepata ujasiri wa kimungu ndani yangu. Kwa hiyo hicho Maswali kwa kuangalia maisha yenu ya kibinadamu. Maisha ya kibinadamu ulionao sasa, hayo ni maisha ya mpito kupitia wokovu ulioupata.
Amina.
Maisha ulionayo ya kibinadamu ni maisha ya mpito kupitia kile ulichokipata cha zamani. Lazima upite hapo kisha uende. Mwambie nimempata Mungu wa kweli, nimeachiwa mafunuo sikuyajua. Sikuyajua, nimepata hofu ya Mungu sikuwa nayo. Nimeiogopa dhambi lakini zamani sikuiogopa. Hicho ndicho nilichokipata ambacho sikukipata, na hicho ndicho kinachonifanya Mungu awe karibu na mimi, niseme naye, nilale naye, niamke naye na nilinde.
Amina.
Sema amina, mwana mfalme. Nimepata karama leo, nasikia sauti ya Mungu. Sikuisikia, sikuona maono, nilikuwa natembea kibubu, kikiziwi, kikipofu katika wokovu, lakini natembea naona katika wokovu na jicho, nasikia sauti ya Mungu na karama ya utambuzi ndani ya kuitambulisha. Sema amina, mwana mfalme. Soma msomaji, na Mungu akubariki sana.
Amina. Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Weka msimamo katika maisha yako. Upo tayari kwa lolote. Umefungiwa utayari na Mungu kwamba lolote lile itakayotokea, niko tayari kwa Mungu wa Zumaridi. Sigeuki, simuachi Mungu. Nimefungiwa utayari katika mamlaka ambayo Mungu amenipa. Nimewekewa utayari katika mamlaka yangu. Siteteleki, sigeuki nyuma. Hata kama lingekuwa jambo gani, sigeuki. Niko tayari kwa lolote, kwa Mungu niliyepokea chini ya mkono wa Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Sigeuki. Hata mngetukana Facebook mpaka mkamaliza maneno, simwachi Zumaridi. Hata kama mngemaliza maneno Facebook mkatukana na matusi ya nguoni, simwachi, sigeuki. Ndiyo kwanza nimefika na nimewekewa mizizi na Mzumaridi, sing'oki. Weka msingi. Sema amina, mwana mfalme.
Amen.
Tunatakiwa tufike kwenye kusudi la Mungu. Mtu yoyote yule anayelegea huwa hafiki kwenye makusudi ya Mungu. Kila mmoja avae silaha tufike kwenye kusudi la Mungu wa majeshi. Hakuna kuteteleka kwa lolote. Kama unataka ufike katika ufalme, simama, shika haya nayokuambia. Kama unataka ufike kwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yako, simama ufike kwenye kusudi la Mungu katika maisha yako. Simama. Paulo aliona vita na ndio maana akawaweka sawa wa Efeso. Aliona hawa nisipowajenga watakwenda na maji. Vita iliyoko ni kali, nisipokaa nao na kuwapa msingi na msimamo, wanaenda kuniacha mimi Mungu. Ndani ya Paulo mtume. Paulo akaweka sawa, kubalini, vaeni silaha. Vita vyetu ni vya rohoni. Shetani anaweza akamvaa mume wako, shangazi, mjomba, rafiki, akaangusha wewe, unatafuta wewe. Simama. Paulo akaweka sawa Efeso. Waliomsikia leo na sifu na kuabudu. Waliomsikia walifika kwenye kusudi la Mungu. Ambao hawakumsikia mpaka sasa wanachoma moto milele, kwa sababu hawakusikia jinsi Paulo alivyowaambia kwa habari ya vita walivyokuwa navyo. Waliolegea leo wanaungua moto. Waliovaa uhalisia ya kumsikiza Paulo wakaweka msingi wa imani, leo na sifu na kuabudu katika ufalme. Na wewe utakayenisikia utauona wema wa Mungu. Usiponisikia utakwenda na maji, utateketea, utachomwa moto wa milele. Sema amina, mwanamfalme.
Amen.
Utakayeona kama kawaida kwamba Zumaridi anaongea ongea tu hapa, ukiona kama ni jambo la kawaida, utakwenda na maji. Vita unaiona mwenyewe, unaona jinsi unavyotengwa mpaka na majirani zako. Vita iliyopo katika ulimwengu wa roho. Sasa Kweli nakosa wapangaji. Kwani Mungu anioni? Hiyo ni vita. Simama, Mungu atakutetea, atafungua milango na wapangaji watakuja. Simama kiume.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.